Yes. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa Asalo TV Online. Mimi ni Abel Saidi Lowassa, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapoweka. Na leo nimekusogezea taarifa hii inasema kwamba mume mwenye miaka 49 amuua mkewe mwenye miaka 23 kwa kumnyima tendo la ndoa. Da, wanaume bana, hii ni hatari sana. Tuwe na huruma bana kwa wake zetu. Polisi huko West Nile nchini Uganda wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 49 kwa mauaji ya kumpiga mkewe. Mwanamume huyo anasemekana kamuua mkewe mwenye umri wa miaka 23 usiku wa Machi 1 akiripotiwa kumnyima haki ya ndoa. Pia inasemekana wanandoa hao wamekuwa wakishiriki kitanda chao cha ndoa lakini bila mahusiano ya kimapenzi baada ya mwathiriwa kumshutumu mumewe kwa kuwa na mahusiano ya ziada nje ya ndoa. Jarida la Nile Post lilibaini kwamba msemaji wa polisi Fred Enanga alisema usiku wa kuamkia Jumanne mshukiwa alizua ugomvi na mke wake na alimwachia kitanda na kulala kwenye godoro jingine, jambo ambalo lilimkasirisha. Nikimnukuu hapa anasema kwamba mumewe aliyekuwa na hasira alimfuata na kumshika kisha kampiga mbavuni mwathiriwa, alianguka chini kwenye sakafu na kufa kutokana na majeraha. Mshukiwa alienda na kujisalimisha polisi mwenyewe baada ya kutenda tukio hilo. Enanga alibainisha kuwa eneo la tukio lilirekodiwa na mwili wa marehemu kuchunguzwa na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Pia alielezea wasiwasi wake juu ya kuendelea kwa mauaji ya kutisha katika mazingira ya nyumbani ya wanandoa, hasa wanawake au wake na waume zao, juu ya kunyimwa haki zao za ndoa na masuala mengine ya nje ya ndoa. Nikimnukuu hapa anasema kwamba tunapaswa kukumbushwa kuwa kila mwenzi au mpenzi ana haki ya kuishi ambayo inapaswa kuheshimiwa badala ya kuchukua sheria mkononi, amesema hivyo polisi huyo. Naam, ndio hayo nimesema nikusogezee kwa siku hii ya leo. Nami ni Abel Saidi Lowassa. Kumbuka usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapoweka. Asante.